Sana Kiswahili ni rahisi. Silabasi ya kidato cha pili kama kawaida imegawanywa katika sehemu nne: kusikiliza na kuzungumza, sarufi na matumizi ya lugha, kusoma na kuandika. Tuanze na kusikiliza na kuzungumza. Kwanza ni matamshi bora. Hapa unashughulikia silabi tatanishi kama pana, sana, sha, la na ra, sha, sha na kadhalika. Pia unashughulikia sauti tatanishi kama vile da, nda, ga na ga zaidi, itate na vitanzandimi. Pili, unaangalia maamkizi na mazungumzo. Katika maamkizi na mazungumzo unaangalia katika miktadha ipi: hotelini, hospitalini, posta, kituo cha. Kisha tatu, unaangalia ufahamu wa kusikiliza. Kwa hivyo hapo utaangalia taarifa za ufahamu wa kusikiliza. Nne ni kusikiliza na kudadisi. Kwa hivyo utaangalia hapa hadithi ambazo ni visasili, migani na hikaya. Kisha utaangalia semi, methali, misemo, vitendawili, mafumbo na chemsha bongo na tanakali za sauti. Katika ushairi utaangalia nyimbo, na katika maigizo utaangalia maigizo kutegemea na muktadha kama vile mkutano wa harambee au siasa. Katika sehemu ya pili, sarufi na matumizi ya lugha, utaanza na misingi ya maneno, na hapo utaandika au samahani, utaangalia mofimu, maana ya mofimu, aina za mofimu yani huru na tegemezi, kisha viambishi, maana ya viambishi na aina. Kwa viambishi, katika aina za viambishi utaangalia viambishi awali na tamati. Pili, katika aina za maneno na migawanyo yake utaangalia aina za maneno zipi? Utaangalia nomino. Kwa hivyo utaangalia aina zote sita za nomino: jumla, pekee, dhahania, kitenzi jina, jamii na nomino za wingi. Kisha katika vivumishi utaangalia aina zote 10: sifa, vionyeshi, vimilikishi, viulizi, idadi pekee, majina, maunganifu, virejeshi na visisitizi. Katika vitenzi utaangalia vitenzi halisi, vitenzi vikuu, visaidizi, vishirikishi vipungufu, vishirikishi vikamilifu na vitenzi sambamba. Vilevile katika aina za maneno utaangalia viwakilishi. Kwa hivyo utaangalia viwakilishi vya nafsi huru, nafsi tegemezi au viambata, ngeli, sifa, idadi, viulizi, vimilikishi au unganifu, pekee au rejeshi na visisitizi. Na katika aina za maneno vilevile utaangalia vielezi. Vielezi ni nne tu: namna, wakati, idadi na mahali. Kisha aina za mwisho ambazo utaangalia ni viunganishi, vihusishi na vihisishi. Tatu, katika matumizi ya lugha utaangalia vinyume, yaani vinyume vya vitenzi. Kisha utaangalia nne, nyakati na hali. Kwa hivyo hali za ngee, ngeli, ngali na po. Tano ni sentensi ya Kiswahili. Kwa hivyo utaangalia sentensi ambatano, ambapo utaangalia kirai, kundi nomino, kikundi tenzi. Kisha katika upambanuzi wa sentensi utaangalia sentensi ambatano kwa njia ya mstari. Kisha sita, utaangalia mnyambuliko wa vitenzi. Kwa hivyo utaangalia kauli za vitenzi, kauli ya kutendwa, kutendewa, kutendeka, kutendana, kutendeana, kutendeshwa, kutendeshana na kutendeshea. Katika uakifishaji ambao ni saba, utaangalia uakifishaji katika maandishi ya aina mbalimbali, sentensi, aya na vifungu. Kumbuka uakifishaji aina zote uliziangalia pale katika kidato cha kwanza. Usemi halisi na usemi wa taarifa ndio nane angalia, na tisa itakuwa uundaji wa maneno. Kwa hivyo katika uundaji wa maneno utaandika nomino kutokana na tenzi na utaangalia nomino kutokana na nomino. Kisha 10 itakuwa ni ukubwa na udogo. Kwa hivyo utaangalia nomino katika hali ya wastani, ukubwa na udogo. Katika ukanushaji utaangalia kukanusha kutegemea nafsi na wakati na hali zile zile tu za ngee, ngeli, ngali na po. Na sehemu hii ya matumizi ya lugha mwisho utaangalia umoja na wingi. Kwa hivyo utaangalia umoja na wingi, ngeli za nomino, kwa mfano awa, u, ili, ya, na utazingatia upatanisho wa kisarufi kwa mintarafu ya viambishi kama vile viambishi awali vya vitenzi, vivumishi vya sifa na vivumishi vya pekee. Kumbuka vivumishi vya pekee ni enye, enyewe, ingine, ote, oote na wengineo. Katika kusoma ambayo ni sehemu ya tatu, utaangalia kusoma kwa sauti na utaangalia sauti na maneno tatanishi kama pa na ba, sha, hapa na baba, tata na dada. Vilevile utaangalia vitate kama pua na bua, boa na angalia maneno tatanishi yenye sauti mwambatano, kindani au kidani, mbuni au mbuni. Utaangalia vile vile sentensi zenye maana tatanishi na mwisho hapo utaangalia vitanzandimi. Pili, katika kusoma utasoma ufahamu, fungu na makala. Ambapo utaangalia vitu kama wakati mnasoma utakuwa unazingatia sarufi, msamiati na tamathali za semi. Tatu, mtaangalia kusoma kwa kina. Kwa hivyo mtasoma riwaya, ushairi na mashairi ya Ruthi na mashairi huru na tamthilia.
Katika tamthilia hapa mtazingatia ujumbe, msamiati, miundo ya sentensi, mbinu za kisanii, mafunzo na maadili yanayojitokeza. Hivyo vilevile katika kusoma, mtasoma kwa mapana. Hapa ni pale ambapo nilisema utasoma magazeti, majarida, vitabu vya ziada na makala yanayozingatia masuala ibuka. Nilisema kuwa masuala ibuka ni kama afya, magonjwa, mazingira, maadili, jinsia, ufisadi, teknolojia na tarakilishi ambayo huitwa kompyuta. Na tano, katika kusoma mtasoma maktabani, mtaangalia yale matumizi ya maktaba. Katika matumizi ya kamusi, mtaangalia matumizi ya kamusi za aina mbalimbali kama kamusi ya Kiswahili, kamusi ya Kiswahili Kiingereza na vilevile kuna kamusi ya teknolojia. Sehemu ya mwisho kumbuka ni kuandika. Na kuandika mtaandika uandishi wa kawaida, mtajibu ufahamu wa maandishi, fanya muktasari, ufupisho na imla. Sehemu ya pili katika kuandika, mtafanya utungaji wa kiuamilifu ambao inakuwa katika insha ni swali la kwanza. Mtaandika barua rasmi, mialiko, risala na simu. Mtafanya hotuba na ratiba, kwa mfano ratiba ya siku ya wazazi shuleni, matangazo ya tahadhari, yani ilani na onyo, fanya maagizo, shajara, sipe, orodha ya mambo, taarifa, mahojiano na dialojia. Tatu, mtafanya uandishi wa insha, yani mtaandika insha ya maelezo, mazungumzo, mdokezo, methali. Mwisho mtafanya utungaji wa kisanii, mtatunga hadithi fupi, mashairi, michezo ya kuigiza. Shukrani sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.